Namna gani Uislamu umemjali mwanadamu. Bali angalieni hata katika makuzi yake mwanadamu, malezi yake, Uislamu umeweka taratibu. Hata baada ya kuzaliwa, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, muru auladakum bis-salati li sab'in wadribuhum 'alayha li'ashr wafarriqu bainahum fil madaji'. Amrisheni watoto wenu, amrisheni watoto wenu katika malezi, katika jambo la swala, angali bado watoto wakiwa na miaka 7, na watieni fimbo watoto hao pindipo wakifikia miaka 10. Yani wamwambia mtoto hataki, na umri wa miaka 10 ashafikia, mtie rungu, mtie fimbo. Ndiyo Uislamu unavyotaka. Angalieni, sisi hatutaki kwenda na wanaokwenda na watu, tunaangalia Uislamu unasema nini, kwa sababu leo imefikia mahala walimwengu walivyo kwa kanuni zao na taratibu zao. Mzazi akimchapa mwanaye basi ni nongwa. Mzazi aweza kufungwa eti kwa sababu kamchapa mwanaye wa kumzaa yeye. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu una taratibu zake ambazo watakiwa watu waende na taratibu hizo, na ndiyo Uislamu ni dalili tosha kuwa Uislamu umemjali mwanadamu. Na wao ukifuata taratibu hizo, mwanao, kizazi chako ndicho kizazi kitakuwa chema. Lakini ukienda na walimwengu vile wanavyotaka walimwengu, umlee mtoto wako wanavyotaka walimwengu, utaharibikiwa na kizazi chako.